Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonas amewataka wahusika ndani ya mkoa wa Manyara kuhakikisha mitaa na barabara zilizopo ndani ya mradi wa ujenzi wa nyumba zinazojengwa kwa ajili ya waathirika wa maporomoko ya udongo wilayani Hanang zinapewa majina na namba haraka iwezekanavyo. Akizungumza mara baada ya kutembelea ujenzi huo, Dr. Jim Yonas amesema eneo hilo ni moja ya miji iliyoandaliwa na serikali, hivyo ni vizuri mitaa na barabara zake zikawa na alama ya kueleweka ili ziweze kufahamika katika mamlaka ya kiserikali.
Tuhakikishe kwamba eneo hili linawekwa anwani za makazi sawa sawa. Tumekubaliana hapa kwamba kila mtaa uweze kupewa jina na nyumba hizi zikamilika pia ziwekwe namba, ili kijiji chetu kiwe kijiji cha mfano ambacho kinafika vizuri, kwa maana kwamba anwani za makazi zimekaa vizuri.
Msimamizi mkuu wa mradi huo Luteni Kanali Ashraf Hassan amesema ukaguzi wa katibu mkuu huyo katika mradi huo unawafanya wao SUMAJKT kuendelea kuwa makini katika ujenzi huo ambao mpaka sasa umefikia 40%.
Kwanza tuanze kwa kuishukuru serikali kwa kuiamini SUMAJKT na kuukabidhi mradi huu kwa ujenzi wa nyumba hizi za Watanzania wenzetu ambao waliathirika na maporomoko ya tope ambayo ilitokea kwenye mlima Hanang. Jukumu hili limepewa SUMAJKT, na kwa kweli kwa imani ile ambayo serikali inayo juu ya Suma, nahakikisha kwamba mradi huu tutaukamilisha katika ubora na uharaka, ili ule muda ambao tumepewa kukamilisha mradi, basi hizi nyumba zote ziwe zimekamilika na wale Watanzania wenzetu ambao waliathirika kwenye yale maporomoko ya tope basi waje kuishi kwenye nyumba ambazo zipo bora zaidi.
Kwa upande wake, msanifu majengo kutoka SUMAJKT ambaye yupo kwa ajili ya kuangalia usahihi wa ujenzi huo kitaalamu, Bwana George Mudaha amesema nyumba hizo zinakidhi vigezo na ubora.
Kimsingi leo tumepokea ugeni na wageni wetu walituasi zaidi, walitusisitiza zaidi tuzingatie ubora, na ndicho tunachokifanya tangu hapo awali, hatua za mwanzo mpaka hivi sasa. Ukiangalia nyumba zetu zina mikanda ya zege mitatu. Kuna mkanda wa zege wa chini, kuna mkanda wa zege wa katikati na mkanda wa zege wa juu, na yote hiyo imemwagwa kwa ratio ambazo ni recommended. Kwa hiyo nyumba zetu kimsingi zimekidhi ubora kwenye mikanda ya zege, na kwenye tofali zetu ni tofali ambazo zilifyatuliwa na zikawa cured kwa muda mrefu na kuweza kutumika hapo baadaye. Na kwa kuangalia nyumba zetu zimekuwa na mstari mnyoofu. Hatukuweza kubahatisha huo mstari mnyoofu, bali umepatikana kwa kutumia coordinates point ambazo tunaziingiza kwenye mashine inaitwa RTK ili kutuweza kutunyoshea mstari mnyoofu.
Mradi wa ujenzi wa nyumba 73 unaotekelezwa na shirika la rasilimali la SUMAJKT unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 90 tokea uliposainiwa mkataba wake mwezi Machi mwaka huu. Sergeant Alex Malima, JKT Hanang.